Those around us. Let me flip. Yeah, so that you guys can see wenye wako hapa muwasalimie. Na tunaomba tafadhali when we are here, mnaweza follow watu wenye wamepanda guys. Just give them a follow. This here is Pastor Ben Gitau. Because of our love for him, he is looking very bright.
Thank you.
Unaona? What is holding him is the love we have for him, guys. Hebu muongelesheni hapo comment section kidogo. Iko kando, iko wapi?
Hey Ben. Hello Ben.
Imefunika Pastor Ben. Yeah. Guys, talk to Pastor Ben hapo comment section.
Hi.
Mamake Luke, unaweza request mami. Nilikuwa naenda kukuadd jana nikakukosa. Yeah, so Ben waongeleshe tu kidogo.
Okay.
Hello Ben. We love you Ben.
I love you too. Mko aje?
Oh,
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Yes.
Pandisha members of public kwanza, alafu sisi tutapanda baadaye kesi zikianza, sawa?
Sawa judge, sawa judge.
Yeah, pia wao enjoy bwana.
Yeah, hata wa enjoy kidogo.
Wao enjoy. Pandisha tu random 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 kidogo wa enjoy pia. This place is good. It feels so good.
Thank you.
We are always there. Unanipata?
Yes.
Nitakuwa niko hapa nasikiza kabisa.
Yes. Thank you, judge. Thank you so much.
All right, thank you. Yeah, wapandishe at least umingo na wao.
Hapo sasa. Thank you.
Thank you. Yeah, thank you. Tuko hapa.
Yeah.
All right.
Thank you. Guys, our judge is that considerate, imagine. Judge wetu ni hivyo. Aya, so let me just up. Guys, nata select mtu random bila kuangalia jina, sawa? Wachani tu ni pick mtu random. Imebaki nafikiri nafasi moja. I'll just go back down all the way down, ni pick mtu moja. Aha. Aya, nimepick mtu moja. Yeah, I've just picked someone random. Sawa? Okay, all right. So looking good. Oh, thank you, Eti. So guys, watu wakiwa hapa juu, can you see the view? Can you see the view? Shori Queen, which view? Do you want to see those around us? Oh, let me flip. Yeah, so that you guys can see. Wenye wako hapa muwasalimie. Na tunaomba tafadhali when we are here, mnaweza follow watu wenye wamepanda guys. Just give them a follow. This here is Pastor Ben Gitau. Because of our love for him, he is looking very bright.
Thank you.
Unaona? What is holding him is the love we have for him, guys. Hebu muongelesheni hapo comment section kidogo. Iko kando, iko wapi?
hey Ben. Hello Ben.
Imefunika Pastor Ben. Yeah. Guys, talk to Pastor Ben hapo comment section.
Hi.
Mamake Luke, unaweza request mami. Nilikuwa naenda kukuadd jana nikakukosa. Yeah, so Ben waongeleshe tu kidogo.
Okay.
Hello Ben. We love you Ben.
I love you too. Mko aje?
Oh,
Muongee basi.
to see you.
So thank you so much guys for the support. At least now I'm courageous.
Yes.
Now we know the matter is in the legal hands.
Yes.
Wakili tumekuwa na yeye hapa. I know some of you mmekuwa mkiuliza kwa nini naitwa nikuje live tena nakataa. It is because I wanted the matter to be in the right hands. And now that the fact that you guys met support, first of all I want to thank Lady Jacqueline, as I have told you, mazee sisi hatujuani, hata kama wewe ni mweusi kama mimi, we are not sharing any blood.
Yeah.
You just a stranger who God gave the burden, and God has given you the commitment to carry this case to the latter.
Toka urudi. Toka urudi. Nishaisongesha.
And I'm praying for you. Mazee, wale mko hapo, if you hate Lady Jacqueline, please stop hating. Because this lady has given us a lot of support. We have seen the support yenye hata familia hawawezi. Hatujui vile tungeweza kufikia Ndegwa Njiru. Wale wanajua Ndegwa, he's a voice in the nation and in the bar.
So Lady J, toa hiyo sticker na mficha sura.
So mimi nataka kuwashukuru na pia nishukuru Wase wenye wako hapo kwa comment, manzee, mmeturuhusu tulie, mmeturuhusu hii uchungu itutoke because wanaume hawaruhusiwi kurant, but for you, you have given us this opportunity and chance ya kukuja hapa kwenu mkatusikiza. Manzee, I feel so healed. Hata kama siwezi kaa chini vizuri because I'm still in the process of healing, I'm here and I'm happy, super excited because of you.
Thank you. Oh my God. Thank you.
Judge, we love you. Manzee, forever you are, hata kama hauoni vizuri ama kuna giza, just know from this side, personally I'm praying for you guys. Mliruhusu hii kesi iende to the ground, and we are promising that we are going to pray for each and every person out there. So asanteni sana. Thank you so much.
Thank you so much. Thank you.
DCIO, this lady is super amazing.
Thank you.
Tunashukuru sana kwa sababu wamefanya due diligence, zile vitu hatungeweza kufanya, information zenye sisi hatungeweza kupata, and even cooperating with Lady Jacqueline na pia kuleta information.
Yeah. Yeah.
Angeweza kupata information zingine alale nazo, but pia ameamua kutusupport. I thank you all and I'm so humbled. Thank you, asanteni sana.
Thank you. What can you say to the senior counsels who have fought so hard for you?
To the senior counsel, I don't have much to say. I can tell you, you have done an incredible job. You listened to me even when others were not listening to me. You didn't judge me, and you have given me an ear. Mimi kile nitawaambia, muendelee hivyo. Toeni uchafu yote katika community. Toeni uchafu yote katika churches.
Thank you.
Toeni uchafu yote hata kwa serikali.
Thank you.
Criticize where there is supposed to be criticized.
Yes.
Kujeni na evidence. Wacha mtu mwenye anafaa kujibu ajibu swali yenye anafaa kujibu. Kwa hivyo we are behind you and we are supporting you. Thank you so much.
Thank you.
From the Boda Boda Christian Ministries, we love you all.
Thank you.
Wase wa Nduthi wamesema wanashukuru sana.
Aya, tuambie juu ya TikTok High Court. Imefanyaje kwa ground? I mean, what is the word on the street?
Yo, you can also feel the response. Unaona vile ground inarudi vizuri na ina respond vizuri. Mimi ile kitu najua, kuna sauti kama hizi hazikuwa zinasikizwa. Kuna kesi kama you can see James, 2 years down the line, nobody was following and the matter was with the authorities and nobody was doing the follow up.
Yeah. Yeah.
But you can see from the same same offices they are giving us a positive response. Kwa hivyo hii koti muendelee kuexecute matters na muendelee kufuata vitu vile zinafaa na Mungu atawabariki, and we will also support you when it is needed.
Yeah.
Voice also, we will be behind you, tupeane sauti yetu venye inafaa.
Yeah.
Yeah.
Watu wanajua hii koti yetu kweli?
Kenya TikTok International, mpaka wakili ametuambia this court manze, it is a voice, so let's not ignore the movement that is here. We are also hoping that sio tu kesi ya Ben na James and the other victims, hata wale wamekuwa victimized in different ways. Ukikosa justice na uko kwa society, kuja hapa. Hata kama wewe ni lady, kuja hapa. Hii koti, it will give you justice as it is supposed to be.
Justice, absolutely. Absolutely.
Yeah, personally, I'm happy that I'm the first beneficiary wa hii koti.
Oh, thank you. Yes, absolutely.
It will be recorded in the history. Kwa hivyo asanteni sana.
Thank you so much. Thank you so much. Thank you.
Thank you.
Thank you, Pastor Ben. Tunakupenda sana. Aya, Pastor, I mean, our brother James, salimia watu wa TikTok. Waambie, just say hi to them. Wasalimie tu.
Hi TikTokers, expect you guys are okay.
Yeah.
Thank you guys for kusimama na sisi manze.
Yeah.
So far nashukuru sana all the way from Nakuru hadi Nairobi. Lady Jacqueline alitoka London na kuja hapa because ya kesi kama hii.
Absolutely.
So you guys out there, kama uko na kesi yoyote manze, eh? Hii panel manze wamesimama na sisi sana. So we are trusting the process.
Yes.
We have finished the first leg of the story. Now we are doing the final touches. The guy, the culprits manze, tunapatana naye kotini. Thank you guys.
Thank you so much. Thank you.
Thank you very much.
Thank you. And of course we got DCIO. DCIO, salimia na haraka haraka.
Hi guys.
Yuma tuye.
How is everyone? Acha nitoe hizi.
Muone kana yoma.
I hope you are all doing good. We thank God for this day. Tumeweza kukutana na watu wetu hapa, our friends Ben and James, and we are glad everything is going on well. So tunaweka Mungu mbele, mtuombee sana because everything is not easy, but with God everything is possible.
Yeah.
So tunaomba sana maombi kutoka kwenu, mtushikilie sana na maombi. That's all that we are asking for now. God bless you. Bye.
Oh, thank you so much. Thank you. Koro, say hi to TikTokers. Say again. Hi. Okay. Ask them how they are.
Hello, beautiful. Mwah, mwah.
Ah, they're just sending you love, ma'am. Yeah. Yeah, she's been eating ice cream, guys. Yeah, lakini akaribu kumaliza. Yeah. Ona, she's okay. She's doing well. Guys, we are so grateful. We are thankful for, let me flip it back. We are thankful for the love and for the support, guys. We are really grateful. Terry, tuliagree na Terry tutaorganize akuje kesho. Yeah. So we agreed he'll come tomorrow. Because by the time tulikuwa anapata message yangu, it was already a bit late. So tukakubaliana na yeye tutakutana na yeye tomorrow Saturday. Okay. Sawa. So guys, we met with Wakili, we met lawyer Nini, we've met with Wakili, what's his name? Njiru, Ndegwa Njiru. He was here. We even filmed us together. We took videos. We did everything. But of course, because we have a lot of work to do, we decided we are not posting. We are not posting the videos yet. Tunataka to focus kwa kazi mpaka to make sure ya kwamba victims wamepata justice. There's something we told you that this is a big network of people, and we want to try and infiltrate that network so that we save future victims from the same ordeal. Yeah, tunataka sana that people don't go through the same thing that these young men have gone through. Okay. Now, kuna kitu I wanted to talk. Oh, thank you, Kana. Thank you. Nice hairdo. Thank you, Lucy. Kuna kitu nataka niwaambie ya kwamba moving forward tunaenda kujaribu sana tuwe so organized that hata victim akitaka kuhama atoke kwake, tutakuwa able to do that. Guys, we've not been able to do that. Nasema tu kweli. I was hoping that some people would stand with the victims financially, but I feel so bad that we've not, only one, actually it's only one lady who has actually gone ahead. Anaitwa nani? I think anaishi, ye mwenyewe ndiye aliniambia Lady Jane nitasimama na victims. Unaelewa? I'm fighting for victims, guys. I'm not fighting for myself. I'm fighting for victims. So if you guys can actually stand with them, ili hata wakitaka kuhama, wanaweza hama. Saizi they can't. Hawawezi hama na hawawezi kula. And that is sad because they cannot work. I don't know whether you guys understand. They cannot work. Na kazi kama hii, wanga inataka mtu anajitolea. Oh, thank you so much, Mary. Wanga inataka mtu anajitolea. Sio mimi kuja kila siku kuomba mchango. You know, it is not nice. It does not go well with me coming all the time asking for mchango. Mtu tu ajitokelezea aseme Lady J, mimi nitamsaidia James for 1 month ama for 2 months. Unajua, nitamsaidia Ben for 1 or 2 months. Hata mimi sasa nakuwa na easy time. Sasa naweza focus kwa kazi yenye nafaa nifanye. Because guys, the victims are so many. So many. Yani kuna story mingi hata tujaanza kunini kuambia. Mnanielewa? Thank you, Winnie. Story mob. But we cannot start working with these victims when we don't know that the people whose stories we are taking to court, kwa sababu hao watu ndio wanatusaidia kuweka huyu jamaa behind bars. Hao watu ndio wanatusaidia kumshika mpaka akuwe ndani. But if they are not okay, there's absolutely no way mimi Lady J I'll be working, focusing on work. Because each day I'll be thinking, oh my God, they have not eaten.
Ngoja kidogo. Mchango lol, finally watu watachoka. Von, toka tu kwa platform yetu kama umechoka na mchango. Sawa? Hatujai kukuomba pesa. Von, we've never asked you for money. Alright? Toka tu kwetu tafadhali, enda kwa mlango yenyu. Enda tu kwenyu, roho safi. Okay, kila mtoto acheze kwao. Thank you very much. Thank you, hatutachoka. Atoke hapa, ende tu kabisa. Okay? So guys, I am again calling upon individuals to support these people. Individuals. Sawa. Hebu niambie Lady J, mimi nitamsaidia Ben, Pastor Ben, na this amount of money this month. 5,000 this month. Mimi Lady J nitampatia Pastor Ben 5K. It does not have to be today. Utasema tu I'll support him. Sasa atajua ya kwamba rent yake anaweza lipa, unaelewa? Food anaweza kula. He does not have to worry again about, oh my God, how am I going to survive? I've outed myself as a victim of a man. Do you know how embarrassing that is, guys? Do you know how embarrassing that is? Yes, leo hao kesho mimi. Thank you very much for that comment. Thank you, thank you, thank you. Yeah. Okay. So that is it. So that is all we need to know. So again, kuna kitu tunafanya. Yes, moderators, sijui kama wako. Moderators mpo? Because I know some of the pseudos belong to this woman, this jobless woman in Germany. Some of those pseudos are hers. Moderators mpo kweli? I know her handwriting. Handwriting yake wanga very easy to tell. Yeah? Wako kweli? Hebu acha nione kama wako. Let me see if they're there. Oh, thank you, Anita, and thank you. So, thank you, Eunice. Thank you so much. Yeah. So we have to stand with victims. We have to stand with victims, 100%. Guys, I know that nilisema, you look good. Oh, thank you so much, Peace. Thank you. I know, yes, handwriting, French. Handwriting, I'm not lying to you. Yeah? It's easy to tell, even digitally. You can tell this is somebody's handwriting. It's never hard, eh? Okay, but you don't write anything on here. Unakapoa. Thank you, Queen B. Thank you so much. So that's it. So guys, I've got an issue. I've got an issue that I want to let you guys in on. I am organizing a press conference tomorrow at exactly 5:30 p.m. A press conference tomorrow at exactly 5:30 p.m. Town Center. How many of you can come to that press conference? How many? Once I know people can come, I will tell you the details of that press conference. Thank you, Sherry Queen. Blessed Beyond Bound, Betty. Oh, mnataka niweke ile number. Unakaa poa. Thank you, my kuzo. I've seen my cousin in the comments, guys. Na wende ubinasho. Yeah, you can come. Yeah? Mnakuja?
Yeah, I will be.
Yeah, mnakuja? Hapo sasa. Okay. Hello, lady. CBJ. Hello, darling. I will. You will come. Sawa. So, tomorrow tuko na press conference saa 11:30. 5:30 p.m. Okay? 5:30 p.m. Exact location will be communicated leo before ulale. Already utakuwa na exact location. So all the amazing TikTokers on our platform and beyond, tunawa invite kwa press conference kesho. Okay? Hakuna dress code. Hii ni press conference, hakuna dress code. Unaweza hata kuja umevaa patipati kwa kichwa. Sawa? Where should we have the press conference, guys? Kwa hoteli. Inafaa iwe kwa hoteli, guys. Sio Uhuru Park. Kwa hoteli.
Na inalipiwa
Yeah.
Mali wanalipia 1000 entrance.
Yeah. Hatupeani food. Hatupeani food.
Sawa. So guys, we
Ama tufanye State House. Tunaweza fanya State House
hapo hapo nje ya State House, si ndio?
ndani.
Tunaweza ingia? Unaweza tuingiza?
Kuna fare, kuna mtu anataka fare hapo miss.
Is it safe nikuje na mtoi? Press conference, yes. It is safe. Guys, ama tuifanye hii press conference nje ya State House. Hebu museme hapo. Kwa sababu DCIO anasema anaweza kutuingiza ndani, lakini huyu sidhani. Tutarushwa nje huyu. Wewe koma. Koma.
Angalia profile yangu.
Profile yako uko na nani? Ruto?
Sijali, utaangalia.
Faruk.
Nawaambia wanifollow ndio waangalie.
DCI anataka tuingizwe ndani ya State House, alafu tukianza kuongea hivi sote tunakuwa rounded up, kila mtu pingu pingu pingu.
Lady J,
Alafu madui wetu wanaanza kusema yeah,
Lady J, tunaweza ingia. Unajua DCIO ni sister, anaweza muongelesha kwa lugha.
no.
Unaona wananitrust. Wewe ndio unitrust.
DCIO ako na connections zingine hapo kali, hata wacha nisiseme, hata sio sita, kuna tu venye ako connected but wacha kitu funny ni ya tuwe tumeingia State House, alafu kidogo kidogo, haya haya, arrested, arrested, arrest this one, this one, this one, this one, this one, yeah.
Mama Lao
Tunawekwa nyuma ya nini? Tunaweka nyuma ya Land Rover. Kidogo kidogo, we are going, we are going. Guys, mute kidogo nimalize. Kidogo kidogo, we are going. Ha! Alafu madui sasa wanaanza kuandamana TikTok, wako na kielele kielele.
Najua kuna watu siku hiyo watajipeana bure, watakuliwa dinywa, maadui watadinywa bure, ati Lady J ameshikwa.
What is surely, Betty, now what is that surely?
Ugulu.
What is that, you guys? This is a court surely. Jamani.
Pole sana.
anaharibu.
Hello?
Hata kama mtu anapeana nini ya putwasi yake, Betty, why is that your problem? Hata kama mtu atataka kupeana bure, what's your Betty? Betty, sio lazima hiyo kitu ilipiwe. Guys, hebu mcharazeni Kigweti kidogo. Na kwa nini unacheka? Vizuri mtoto wako niko naye haelewi Kiswahili. Guys, yaani huyo Betty anajua tuko kotini kweli? Hey, yawa. I'm telling you, Shori Queen. Yaani siku hizi wanawake hawana chills. Eh? Unalipa ama ulipi? Ah, okay, anyway. Ah, asishuke. Betty, she did not mean bad. Haku mean vibaya. Namjua huyo. Anasema tu ya kwamba watakuwa wamefurahi siku hiyo, madui watafurahi mpaka watasahau wapeane bila kuitisha mihela. So I understand Betty.
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, my lady king.
Thank you, Betty. I apologize guys, I apologize. Sana sana wenye walikuwa na watoto wanasikiza na watoi, poleni sana, pole sana. Sorry about that. I apologize on Betty's behalf. All right, so back to oh, thank you so much, Dr. W. Thank you, Dr. Ivy. So this is the thing. We have a press conference tomorrow, 6 p.m. I think we should do it around State House. But State House Road wanga hata watu hawakubaliwi kwenda, si ndio? Hiyo road ya karibu na State House.
Kuna hoteli inakuanga hapa Muthaiga, inaitwa Muthaiga Breeze.
Is it accessible? Inafaa. Muthaiga. Iko karibu na State House.
Inakuwa na mahali poa sana pa green
Okay. Iko tu Muthaiga huko, Muthaiga.
Muthaiga Road,
Muthaiga Road. Ah?
Tutamwambia,
but nita figure out.
We need to figure out the location. Yeah. Guys, where is Jeevanjee Gardens? Jeevanjee Gardens?
Jeevanjee is very unique.
Imejaa na nini?
Iko na unajua huko ndio nini bunge ya wananchi inakutananga.
tuta
Oh, bunge ya wananchi iko Jeevanjee Gardens.
Tuache tujipange, tutawaambia kesho asubuhi.
High Court ni TikTok High Court.
TikTok High Court ni level ingine tofauti.
Ni
Yeah, on a higher level.
Tuko level ya juu, so tutawaambia.
Yeah. Oh, tutawaambia, but it cannot be tomorrow. It has to be today. We need to tell them today.
Tawaambia usiku.
Ni sawa.
Guys, where should we have our press conference?
Tuache hiyo pia, tutawaambia baadaye,
No, it's okay. No, it's all right. No, sio haja, hakuna haja kuacha.
tutawaambia haifai kuko.
Why not? It's a press conference. Why should it not be public? Hakuna. Hakuna. Nani sasa anatutia baridi? Ah, ah. Aya.
We can't hear you, Lady J.
Sorry guys, we were just debating on the venue. Yeah, we were debating on the venue ya press conference, and we were asking whether it should be public or it should be, should it be a public thing ama tuiweke tu hashtag. Oh, CBJ, thank you. That is Kenya for you, CBJ. Oh, thank you, Ebony. Thank you so much. That's Kenya for you, CBJ.
From London.
Akikuja home. Hey, watu, that country imetufinya, CBJ.
Kenya.
Huh? Occupy. CBJ, occupy. Occupy Heathrow. Alafu ende ukiendaga. I swear. Huh? So anyway,
Yeah, kuna mtu ana suggest.
so what do we do about venue? What do we do, guys? Should we make it public or should we make it, thank you so much, CBJ. Should we make it public or should we make it private? Let me now cycle. Wacha sasa nitoe watu wengine nilete wengine. Guys, it is a press conference.
Don't make it public, Lady J.
Right, so should I put it on a poll? Should I make it public?
Yeah.
Should I make it private?
Yes.
Wengine wanasema Uhuru Park. I don't mind Uhuru Park. You know, private, public.
What about the victims? Will they be there?
Okay, without, no, they won't be there. Victims hawatakuwa.
All right. Okay.
It's just, ni zetu tu. Ni zetu tu. Sawa. TikTokers. Aya, and the media, TikTokers and the media. So private ni red, public ni blue. Private ni red, public ni blue. Sawa, hebu tufanye hiyo haraka haraka. Private ni red, public ni blue. Private ni red, public ni blue. Private red, public blue.
Tuliongea na huyo askari,
Okay, private red, public blue.
tuliongea na huyo askari.
Press conference ya kesho. Should we make it private or should we make it public?
Okay.
Sawa.
Ciero cia
Private red, public blue, guys. Private red, public blue. Private red. Yeah, private red. So private is becoming a winner, 141 against 58. So you guys want it to be a private press conference. So with just us and the news reporters. Okay, so tusiwaambie venue. Tusishare venue. Okay. All right. Sawa. Okay, sawa. Sawa. So meaning mkae home basi. Sawa, mkae home, mngoje tukiwa live. Mkuje press conference live basi. Yeah.
That's why Lady J, you need security. You need your own security.
Yeah. But Betty, you know very well, hata kitambo venye nilikuwanga nakuja Kenya. Si nilikuwanga nakuja na security, unakumbuka? Nilikuwanga na security hata kitambo. Siku hizi ndio tume
Wewe unajua unatokeleziaga tu pap, hata kwa my enemies unawa confuse.
wanga na wa confused. This time ndio walijua nakuja.
Sana.
Wanga normally,
Hata wengi hawajajua, wengi hawajui.
yeah, wengi wanga wajue nakuja. But anyway guys, so we have decided we are doing a private press conference.
So enda.
So nyinyi sasa mtangoja tu tukiwa live on TikTok with our reporters.
Sasa unaona unaniuliza, nimekwambia enda uulize ni pesa ngapi.
I can only tell you the matters that we are going to discuss. We are going to be talking about the Occupy on Sunday kwa hiyo press conference, or rather the money that was given to the church.
Hakuna t-shirt ya 300. So tafuta 300 ama 400.
We are going to be requesting the president to perhaps make a few changes in the way that he gives out his money.
Kwani wewe
Tumeambiwa ya kwamba pesa yenyewe ni yake and therefore his own private money, he can do whatever he likes with it. He's a businessman as well. Na alishaiba kitambo, kwa hivyo sio ni kama hana hela. So hela ako nayo. So the report that we got was that that was actually his own personal money. Ni pesa yake binafsi, guys. So we want to literally see if we can actually talk about victims of violence and the youth, victims of violence and the youth. Okay, thank you, Faith. Victims of violence and the youth, and whether we can actually channel funds towards the right people. Pesa ikiwa inachukuliwa inapewa makanisa kubwa kubwa, it is the young people ndio wanasuffer. Okay, the young people need that money more. So tukishafanya hiyo, then that is when we will decide on the way forward. Okay, that's when we will decide on the way forward. Yeah, I hope that is now clear. Yeah, that's now clear. Aya, sasa wacha nipandishe wengine. Sawa Laksa baby, wacha nipandishe wengine.
Yes, sir.
na kula mchele.
Yeah.
Mchele.
Na nini?
Mchele na bila nyama, cabbage na supu ya nyama.
Cabbage. Yeah.
Hiyo menu naipenda, lakini sasa huwezi ipata hapo. Hiyo menu iko tu sawa, lakini huwezi ipata hapo. Niko na mchele na chicken. Ukuli nyama hata chicken.
Samaki?
Samaki si haiwezi kuwa ngumu,
unapitia wapi?
Itakuwa ngumu.
Niko na tilapia fillet.
Fillet tilapia?
Tilapia fillet grilled.
Brian, nimekuambia kazi
itanikaukia.
Haitakauka, haitakauka.
niko nayo.
Oh, serious?
Itakuwa soft. Yeah.
Some tilapia iko sawa.
Sawa, nipe.
So nikupatie tilapia,
Yeah.
Unaenda hadi wapi?
Yeah.
niko na mchele na sukuma wiki. Sukuma itakuwa sawa.
Ah, cabbage.
Sukuma no.
So unaenda nyumbani
Aya,
Java kuna Java inafanya cabbage.
saa hii uende vile
It's always sukuma hata spinach
yeah. Yeah.
na uvae jacket
Oh, sawa, niletee basi.
Yeah.
Ikuwe hivyo.
Yeah. Leta hivyo.
na nyumba imewekwa wifi eh?
Aya, thank you. Thank you.
Mchele ya white.
Yeah, young money, yes.
Nasikia password iko hapo imeandikwa sijui ni kwa karibu na hiyo box.
Be careful. Yes. I've been told to be careful. I've been told to be very careful. Yeah. Yeah.
Ati unataka nini?
The reality on the ground ni ya kwamba lazima niwe careful. Kuna venye, yeah,
Roba hujamuongelesha tena?
Wewe mama kamari.
maneno hayawezi kuwa mazuri sana.
Eh,
So, and I've got a young child, so lazima niwe careful.
Mpigie mwambie mama alitengeneza gari na pesa yenye alikuwa
Louis, wacha nikupandishe.
Loi okire akũhe Kĩrĩa
Sawa, Mata, okay. Alright, Maggie, wachani sasa
Usimwambie,
ũyũ
niwashukishe. Sijui kama mmeongea, lakini
mwambie
ĩhana.
at least Dani amepata kuongea. Betty amepata kuchafua nini anga.
Rĩu maneno ĩyo kũgitagĩra tondũ ĩragwo mũndũ
Thanks, darling. I love you so much. You know I love you.
I love you more. I love you more, dear.
dunia ni
Yeah, I love you.
Wapandishe sasa, tushukishe sisi.
Wacha nipandishe wengine sasa.
Sawa sawa.
Yeah. Now guys, okay, I will be careful.
Be careful
Thank you, dear. I will be careful.
for Cora.
Okay.
Nairobi nĩ
Coral.
koguo
Cora.
Be careful for our baby.
ũndũ ũrĩa
We still need you.
Yes, absolutely. Absolutely. Thank you so much. Thank you. Yeah. If I'm just trying to select just random people. Jackie yule msanii. Kuna Jackie msanii hapa. Acha nimlete juu. Jackie msanii. Okay, I think nimeleta watu vizuri.
ũngĩohwo mĩaka igana rĩrĩa yatuĩka convicted nĩ akohwo mĩaka igana 70 years.
Okay. All right, so Betty mute. Betty mute.
Sodom. Ĩyo nĩyo nĩ gambling ya maica make areka ũũ.
Okay. Okay.
Nyoke ũnjĩre atĩ akirĩte ũguo tũmũikie thĩinĩ.
Right. Betty, wacha nikudrop nilete Malkia. Sawa.
Yaani 17
All right. So guys, let me bring Malkia juu. Aya. So guys, so what else do you have to discuss? Haraka haraka. Conference nataka kuifanya around 5:30 p.m.
anapigwa kama 17
ili iingie kwa news by 7 p.m. ya kesho.
17 ni the least.
Yeah.
Hebu niangalie.
So tukifanya 5:30 news itai broadcast saa 1.
Sasa 17 is the least. Akaunti ciake kwanza rĩu cirotuĩka makĩria ma ici.
Yeah, so that's why we want it to be at 5:30 kesho.
Ũcoke ũnjĩre mũndũ ta ũcio atĩ akirĩte
Okay. And then after that tuchangie victims. Yeah, inafaa tuchangie victims. Yeah. Inafaa tuchangie victims. Obviously kila siku siku hizi nikija nitakuwa naomba msaada for the victims.
Ũguo niĩ nyitĩrĩire mũkĩrĩa kũ
rĩu ũmenye we nĩ
Yeah, tutafanya what time is best, guys? What time is best?
niĩ nona niĩ gwakwa gũtuĩte nĩngũikara
Tupange siku next week. Ranch, I'm so sorry.
rĩu mũtumia
Not here.
indo ciothe ndĩmũigagĩra niĩ nĩthiaga thoko
I'm so sorry. Actually, I'm hiyo whatever you are SJ, whatever. I'm not that anyway. Hiyo ni propaganda yenyu ya TikTok. I'm not that.
andũ
Sawa. I am not that. So enda uandike hiyo pengine tafadhali. Thank you.
tondũ nĩ kũndũ kũndũ nyũmba njikare nyũmba na tũkĩre Jumaa nĩ kũhũta
Okay. Okay.
wa irio.
I don't care, Eunice. I don't care.
We rĩu ũrona security yaku nĩ high safe.
Aya.
no ndĩinũka
All right. So guys, so
Na shopping.
we need to help this young man.
ndĩrona kũndũ
And I'm calling upon people like Mamake, people like Gathoni.
Koguo ti kũndũ mangĩũka kũmũ
Tafadhali saidieni this young man.
plot ĩna andũ aingĩ.
Anarudi Nakuru.
compound ya kwĩna
He needs a bit of transport.
Gũtirĩ na andũ within.
Sawa. So Gathoni, mimi naenda kuja tu kwako straight tafadhali. Help us if you don't mind. This man over here.
na iria rĩ mũtigoka mũcere.
Aya, na flip camera. James, na flip camera.
Okay.
Yeah. Aya, so James, guys, James ongea na watu. Unarudi na nyumbani leo, si ndio?
Yeah, so I'm going back to Nakuru today.
Yeah.
So tushaongea na wakili Njiru. So ameniambia kesi yangu iko Nakuru na amesema hiyo kesi ataichukua, atasimama na sisi.
Yeah. Yeah.
So I'll be going back to Nakuru, guys. So
Namba yako iko public, si ndio? So naweza ipin hapa?
yeah, namba yangu. Yeah.
Okay, sawa. Alright.
So
Guys, wachani ni pin namba yake hapa ili mtupatie kitu aende nayo.
yeah,
Back.
You are not safe in Nakuru.
Okay.
Naona nĩguo marauga.
Yeah. Ama guys, is it safe kupin namba yake? What are people saying? Is it safe?
The Queen is now.
Nĩtuma kwako.
Okay, wacha niweke tu kwangu guys. Not safe. Sawa. Okay.
I thank
Ona tani.
Waongeleshe James.
nashukuru sana wakili Njiru sababu alikuja kwa hii platform na akaona kazi nzuri inafanywa na Madam Jacqueline na the entire Ghost House.
TikTok High Court. Yeah.
So one thing I like to say, the TikTokers, manze, vile mnasimama na sisi manze, tunafurahi. Nawashukuru sana. May God bless you. And remember this, we are not doing this, hatufanyi because of us. Tunafanya hivi because ya mtu mwenye anaweza kuwa amefanyiwa kitu kaa hii na ananyamaza. Okay? So we as men, because society inatufundisha that men are supposed to internalize everything. Now tunataka kubadilisha hiyo.
Okay? Tunataka anything inafanyika, sema and report. Okay? Follow the legal process, then huyo mtu anakuwa ready court. Thank you guys.
Thank you so much. Thank you. Wanasema usiende Nakuru leo. Kwamba uende kesho kwa sababu ni late.
Okay.
Yeah. Okay, so guys, wacha niwasaidie na hiyo nini? Wacha niwasaidie na hiyo mchango haraka haraka. Ilifaa upate bili yetu. Nani? Guys, we fed everyone by the way. Tulifeed kila mtu including wakili. Wakili pia tulimpatia kinywaji. So hiyo bill tuko nayo bado. But the main thing is tutafute a bit of money for our victims. Yeah, a bit of money for our victims. Sasa venye wanga tunafanya, unaturushia tu kakitu, tutashukuru. Now let me have the phone. I have to check if people are sending us anything.
Rĩu icio iraĩtiwe indo cigana? Kĩbaũ. Tũrakomire.
Okay, so guys, mkianza kutuma nitawaambia. Sawa. Up Kevin. Go on Kevin. Kevin yuko hapa?
Wanaleta it's around 10K. Nilikwambia
Aya.
mpaka ya
Kevin Kimani. A request. Mwambieni a request.
Yangu ilikuwa
Kwa nini mtu ame mute?
Hiyo nilikuwa chips ukaweka na baba. Chips ukaweka na baba na nani?
Guys, kwani Kevin ameandika nini mkamute?
Na hiyo 600.
Hizo ni
Mamake. Oh, ndio huyo. Ndio huyo ame request. Guys, wacha ni drop mtu mmoja. Okay.
Yes, Queen.
Okay, wacha nimlete huyu Kevin nisikie anasema nini.
Nini?
Hi Kevin. Hello.
Hi. Hello, sorry.
Hi.
Please, I have the attention of the court, please. Sitaki kuwa distracted sababu nilikuwa kwa live ingine nikatukanwa sana. Terry is a liar. Terry, kama mi sijui hawa watu wengine, mimi najua, I want to deal with Terry. Terry. Anaitwa Terry ama mi namjua kama Steve. Steve. Nyinyi mnamjua kama Terry Steve. Hebu muulize alipokuwa alikuwa anakufa na ukimwi, nani alienda kumdrive mpaka hospitali? Nataka tu muulize. I'm in the US, so na you guys don't hate me, don't hate me. Please, can you hear me? Please, I don't want abuses. Muulize Telly, do you know Kevin? You guys, huyu hata wapatia a very good.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.